A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in bikulli ismin ladhi sammayta laka bihi nafsak an tusalli wa tusallim ala habibika sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa alihi wa sahbihi ajma'in والتابعين وتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Waalaikum salaam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Tumeona insha Allah katika darsa ya jana kuhusu suala la kiyama, aisaa. Tumeona kwamba ni neno moja linachenga nyembamba nyembamba kabisa katika lugha ya Kiswahili, neno saa lililokusudiwa ndani ya Qur'ani pia kama ni kiyama, ambacho kuja kwake hakuna mashaka yoyote, there is no doubt. Anna saata atiyatun la raiba fiha, haina shaka. Na anaosema hivyo kwamba hakina shaka kiama kitakuja ni Mwenyezi Mungu mwenyewe. Mwenyezi Mungu akishasema hivyo, wewe unatakiwa mazingatio, uwe na mazingatio ya namna gani katika jambo la saa, yani kiyama. Kiyama na kwingine the day of judgment, siku ya hisabu, siku ya hisabu. Mwenyezi Mungu atahisabu watu wote, kufumba na kufumbua. Hawa wako peponi, hawa wako motoni. Judgment imeshapita. Nyingine inaitwa siku ya Yaumul Hashr, the resurrection day, the resurrection day. Kwingine siku ya matukio kama ilivyo katika Al-Qari'a au idha waqa'at al-waqi'a, hilo tukio litakapotokea, laisa liwaqa'atiha kadhiba, kabisa si lingine kutokea kwake kuwa ni uongo, itatokea. Na itakapotokea khafidhatun rafi'a, khafidhatun rafi'a, khafidhatun rafi'a, litawafirigisa firigisa na mavumbi watu, na rafia, na litawatukuza baadhi ya watu. Watu watatokea namna mbili hapa. Kama lile tukio litakapotokea litawafirigisa firigisa na mchanga, litawapaka mavumbi watu, na wengine watanyanyuliwa. Rafia watanyanyuliwa, ndio wale waliopakwa mavumbi ndio tena ya hasratan ala libadi ma yatihim min rasulin illa kanu bihi yastahziuna. Na hawa ambao kwamba limewatukuza ndio watakuwa katika ahlul janna, ma ja'alna minhum ahlul janna. Na wengi katika umma zilizotangulia walikanusha juu ya kiyama. Qur'ani yenyewe inashuhudilia jambo kama hilo katika sehemu nyingi nyingi tu, wengine wakisema aidha mitna wa kunna turaban wa idhama a inna lamab'uthun, sisi tutakapokwisha kufa tukawa tumegeuka mchanga tu, Na mifupa ilo bunguliwa bunguliwa au kwingine uliposema aidha mitna wa kunna turaban wa idhaman, mifupa mitupu. Ainna lamabuthun, sisi tutakuja kwingine wakasema idha mitna wa kunna turaban wa idhaman nakhra ainna lamabuthuna khalqan jadida, tutakuja kufufuliwa umbo jingine jipya. Dhalika rajul baid. Kwingine wakasema dhalika rajulun baid, ama kurudishwa kwetu huko tena kuko mbali kabisa. Lakini jambo haliwezekani, haliwezekani. Wengi katika umma zilizopita walikanusha kanusha na ushahidi huko ndani ya Qur'an. Alhaqa, tukio malhaqa wama adraka malhaqa kadhabat thamud wa adun bitaghiya, walikadhibisha Thamud na Ad. Thamud ambao kwamba walipelekewa, walikuwa wao na nini, walipelekewa Mtume Nabii Allah Saleh, watu wa Hadhramaut na hivi South Yemen, na Ad walipelekwa kwa watu wa North Yemen, Sayyidina Hud ndio walikuwa mtume wao, lakini wakamkadhibisha. Hawa Thamud walikuwa watu wakubwa kwelikweli, wana maguvu, wana maguvu kwelikweli, wakijenga nyumba zao majabalini, tena kwa kucha wanatoa mawe yale mawe wanatoa kwa wanakwangura kwa kucha. Hajapiga karete hapo, piga karete anavuruga jiwe lote. Kucha tanhituna liljibali buyuta, kwa kucha. Na Adi nao walikuwa watu ambao mijitu ambayo kwamba Mwenyezi Mungu anasema lam yukhlaq mithluha fil bilad, hakuumba wala hataumba mfano wao. Wako wanam basa hakuumba hataumba mfano wa Ad duniani mpaka itaingia. Wao walikadhibisha, walijiona wakubwa wakubwa na hivi na nini, pengine wakiwacheza shere mitume anasema awa rabbuka kama nahna, huyu Mola wako msema tumwabudu yuko kama sisi, manake ana nguvu kama sisi. Idhan ikiwa ni hivyo basi tunataka kukutana naye ana kwa ana, akitushinda basi tutamwabudu, lakini bila hivyo sio rahisi. Kina Thamud wakaletewa siyahi tu, ile siyahi tu, wakakauka wakavu, lakini shilingula kambare au ng'onda vile kavu. Ukiambiwa mtu kafa sasa hivi wanakataa, kabla 100 years. Siyah Sayyidina Jibril, siyah moja tu, watu wakavu hapo hapo walipo. Na hawa Ad Fauhlikuhum birihin sarsarin atiya. Sasa kinyamchele kinyamchele ndio kama model yako, lakini hiyo ni rihi hatari, terrible cyclone. Upepo una nguvu kwelikweli, unamchukua mtu juu, ukikuzunguka hapo hapo juu, umekuchukua juu. Sakharaha alaihim sab'a layalin, umewachukua juu, unawatingisha tingisha kule, unazungusha zungusha juu huko, masiku 7 na michana 8. Siku zilizopita nafikiri tulizungumza habari hizi, tukauliza hizi ndio ngapi? Masiku 7 na michana 8. Ule mchana wa 8 haujakuwa na usiku ule. Wala lailu sabiqu nahar wa kullun fi falakin. Masiku 7 na michana 8. Halafu yani ule kule kuhilikishwa kwao kwa upepo kulikuwa peke yake ni fumbo ya kwamba nyinyi mnasema kwamba mna maguvu na wazito kabisa. Sasa hebu penyeni katika huo upepo. Upepo ni laini sana na sio mzito, mwepesi. Sasa ikiwa ni hivyo na nyewe wazito, basi penyeni kwenye upepo mwanguke chini. Fumbo lake lilikuwa hivyo. Sakharaha alaihim sab'a layalin wa thamaniyata ayamin husuma fatara alqauma fiha sar'a, wakaanguka kama magogo chali, kaannaha ajaz nakhlatin khawiya, kama magogo ya mtende yale, halafu yako wazi kabisa, macho hizi na nini hakuna, unaona shimo tu. Ukimtizama kwenye macho unamuona mpaka katika dubri huku hana matumbo wala vitu vilotaalaki na matumbo, mai nini nini ghasia hakuna, khawia manake kutupu. Na papo walikuwa wanaguna na siku 7 na mchana hakuna kula, hakuna kunywa maji, hakuna kitu chochote. Halafu imetoka kila kitu ndani ya nini, kaanguka mtu chini bado anaguna. Mvua ya mawe, mvua ya mawe. Faamtarna alaihim mataran min sijil, mvua ya mawe ndio ikawa ndio kama ndio makaburi yao yale. Mwenyezi Mungu anauliza, fahal tara lahum min baqi. Angalia, chunguza katika dunia, umeona aliyebaki katika Ad na Thamud. Fahal tara lahum min baqiya. Dur dur ala wajhi al-ard wanzur wa shuf, unzur wala ushuf, hada minhum baga. Ad hawa waliokidhibisha. Wa anna saata atiyatun la raiba fiha wa anna Allaha yab'athu man fi al-qubur. Ile yaumul ba'th vile vile ni katika majina yake, yaumun nushur wa yaumul ba'th. Fa inna Allah yab'athu man fi al-qubur, atawafufua waliowemo ndani ya makaburi, kama Inavyo inter translate vazi hiyo na ile iliyoko katika surati Yasin kwamba wanufikha fi suri faidha hum min alajdathi ila rabbihim yansilun. Litapulizwa lile parapanda, tahamaki, unaona watu min alajdathi, kutoka katika makaburi, na ajdathi vile vile matundu,